Kutegemeana. Kwa hiyo Mwadui hawana cha kufanya zaidi ya kupata ushindi leo kama wanataka kubaki ligi kuu ama kwenda ligi kuu soka Tanzania bara. Mashabiki wamejitokeza jukwaa kuu pale wakiwa wamejaa kiasi, na timu zote mbili zinaingia uwanjani zikiongozwa na kamishna Nasor Hamduni kutoka Kigoma akiongozana na waamuzi Hansi Mabena kutoka Tanga na wasaidizi wake. Mechi ya leo ni ngoma hailali hapa, ngoma haikeshi zege alilali hapa, lazima mshindi apatikane kati ya Mwadui Football Club na Geita Gold. Na hao ni mashabiki wa Mwadui ambao wanavibweka kila siku. Pio yupo katika kikosi cha Geita Gold, lakini pia yupo nyota Deus Cosmas Sharo. Bila shaka itakuwa ni mechi nzuri sana ambayo Mwadui anahitaji ushindi wowote ule, goli 1-0 au 2, vyovyote vile, ili wapande ligi kuu soka Tanzania bara. Goalkeeper wa Geita Gold Homein Abubakar pamoja na Idi Mobi Mfaume ndio manahodha ambao sasa kila mtu anachagua aanzie wapi katika mchezo huu, wakiwa chini ya kocha Hansi Mabena kutokea Tanga, ambapo msaidizi wake nambari 1 ni Ferdinand Chacha kutoka Mwanza na Lantuni Sudi Lila kutoka Dar es Salaam. Mezani pale ni Makame mdogo hapa Shinyanga, na kamishna anatokea Kigoma ni Nasr Hamduni, referee wa zamani, referee mstaafu huyu wa viwango vikubwa kabisa. Kikosi cha Mwadui kilimaliza katika nafasi ya 17 na leo Ali Bizimungu ameanza na vijana wake wengi ambao amekuwa akiwatumia, akiwepo Salim Hamisi yeye ambaye ni nyota mkali kweli kweli, akisaidiana na John Elias Kasanzu. Wakati kwa upande wa nafasi ya katikati Idi Mobi Mfaume anacheza juu, lakini pia yupo Abdallah Seseme juu zaidi. Huyu ndo Ali Bizimungu, kocha huyu ambaye mambo yake si mazuri sana, lakini leo anao nafasi ya kutafuta nafasi ama tu wakati mzuri zaidi kwake wa kupanda ligi kuu tena. Lakini Geita nao wanahitaji ushindi bila shaka leo, wakiwa chini ya kocha mwenye uzoefu wa soka la Tanzania Hassan Banyai ambaye amepambana kwa kiasi kubwa na sasa anacheza playoff mechi ya mkondo wa pili ya mchujo hii ambayo ni muhimu sana. Ferdinand Chacha kutoka Mwanza akiwa anaenda kuangalia nyavu zimekaa sawa sawa na kikosi cha Geita. Baraka Ali na John Elias Budeba wanacheza kule mbele. Anthony Matogola akicheza nafasi ya kuunga mkawaji, juu yake yuko George Chota na Deusdedit Cosmas akishambulia kutokea kulia na kushoto Hassan Makota. Walinzi wawili wakati Yusuf Mgeta na Martin Kazila. Hao ni mashabiki wa Mwadui ambao wana mbwembwe siku nyingi sana na wamekuwa na furaha sana timu yao inapocheza. Je, leo watapata kitu cha maana kwa maana ya kupata ushindi na kurejea ligi kuu soka Tanzania bara, au itakuwaje? Vijana wa Geita Gold wakienda kupiga dua katikati ya mstari ule wa golini. Huu ni utamaduni wa timu nyingi sana ikiwepo Mbao Football Club ambayo inacheza ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Hassan Banyai huyo anatafuta nafasi ya timu yake Geita Gold. Hawa ni wachimbaji wa madini ya dhahabu kutoka kule Geita, na hapa wachimbaji wa madini ya almas wako hapa. Kwa hiyo ni diamond dhidi ya gold, yani almasi dhidi ya dhahabu. Ali Bizimungu, karibu sana katika mchezo wa mchujo playoff uwanja wa Mwadui Complex hapa Shinyanga. Kiukweli ni siku kubwa sana kwa timu zote mbili. Mwadui FC ambao wako nyumbani leo wakicheza na Geita Gold FC kutoka mkoani Geita. Bila shaka mshindi atapatikana hapa kwa namna yoyote, iwe ni kwa mkwaju wa penalty ama kwa namna ya kupata matokeo ya ushindi kwa timu moja, na Mwadui wanataka kushambulia mapema tu, acha tuone kama watafanikiwa katika hii. Cheza goalkeeper uzuri kabisa Homen Abubakar. Mimi ni Baraka Mpenje, niko na Charles Mayaya, utakuwa nami kwa dakika 90 za mchezo huu. Jaribu kucheza vijana Mwadui. Salim Hamisi Aiyee kapiga nje, aliwekea pasi nzuri Salim Hamisi Aiyee alimaliza ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na magoli 11. Anacheza uzuri sana kwa kujiamini, anaangalia upande mwingine kwa Ot Joseph Samuel. Otu ameshaingia ndani, Otu kataliwa, Otu bado anapiga pasi nzuri sana, Seseme nje. Build up nzuri sana wametengeneza Mwadui Football Club. Omar Seseme imekwenda nje ya lango. Otu alipambana Kamwekea pasi nzuri sana ya kuchinja ile, haikukaa uzuri katika mguu wa Abubakar ama Abdallah Omar Seseme.
Amekosa ile nafasi ndani ya 18, lakini kosa lake pale ilikuwa ni kucheza ile one touch, lakini yeye alituliza wakati ndani ya 18.
Ni hatari sasa katika lango la Mwadui, weka ndani kule, oh, yes! Nje. Wamekoswa hapa Mwadui Football Club. Ilikuwa ni hatari sana kwa mlinzi yule Frank John Magingi. Angalia, mlinzi alizembea, Ali Manusura warudishe kati Mwadui FC. Anaondoka nao uzuri kabisa. Hassan Mkota anajaribu kuweka ndani kule katika nafasi nzuri ile, wanatengeneza Geita Gold. Deusdedit anamwekea pembeni Sadiki Gawaza, Idi Mobi anaukosa katika nafasi ile, John Elias cheza goalkeeper Musa George Bisa. Hassan Banyana anampongeza kwamba good try katika nafasi nzuri sasa ile, cheza goalkeeper anaukosa mpira ule. Ilikuwa ni shuti ambalo ukiliangalia kama halina uzito wa kutosha kutoka kwa mguu wa Salim Hamisi Aiyee. Angalia, alipiga na mguu wa kushoto kama utani, goalkeeper akacheza akaukataa mpira unasema tu. Hassan Mkota Kazila cheza pasi ngumu ile, Seseme Abdallah Omar ajaribu kupita uzuri kabisa, Seseme bado anamweka tobo pale, anakataliwa. Mwamuzi anasemaje? Ni foul, kwamba Seseme ndo amemlazimisha kucheza vile alivyocheza, ni foul.
Ya ule mpira aliupitisha, tunasema ile dobo, lakini pale alipogeuka basi yule beki alikuwa mjanja, beki wa Geita, Jonathan Mwaibinda, ilibidi amzuie na kuwa faulo. Wanapiga mpira wa kutafuta matokeo. Mimi nilitegemea kwamba wanaweza kupaki basi kwa sababu wanahitaji matokeo yale draw chanya, lakini wanashambulia na wao ili kuweza kupata matokeo.
Emmanuel Kichiba atauwai, cheza uzuri, heka heka pale ndani ya penalty area. Mwamuzi anasema nyanyuka, kwaju utoki kirahisi. Kipiga kasi ule Idi Mobi Mfaume anaunasa tena, anaokea Jean-Marie Girukwishaka, pasi ya maana sana kwa Jackson Shiga. Anafanya nini? Shiga anajaribu kuweka ndani kule, mbovu kabisa hii.
Kwa wanapiga lazima watoe nje ya ile sita. Hiyo ilikuwa kama vile foul Ot Joseph aliicheza, lakini mwamuzi akasema hiyo mpira uendelee.
Jean-Marie Girukwishaka ndo mpigaji wa kona ile, anaweka kona ndefu. Joram Keveka anatoa kwa nje, nafasi nzuri. Wale Siwasi Kiango amepoteza, wanashambuliwa wao, counter attack wanaweza kufanikiwa. Cosmas poteza mipango ile. Kocha ambaye anatia hamasa, ana matumaini sana na vijana wake wa Geita Gold FC, wao wakihitaji sare katika nafasi. Salim Hamisi, yeah! Yule yule muuaji wa wakati wote ana slide ndani ya pitch la Mwadui Complex. Mwadui FC wanaianza mechi ya playoff ama mchujo wakisema hatutaki kushuka na kucheza FDL kwa maana ya First Division League. Anafunga goli zuri sana na kuwashangaza Geita Gold. Mashabiki wanapata raha kweli kweli. Salim Hamisi yeye alimaliza DPL magoli 17, jezi namba 11 mgongoni mwake. Hakika huyu ni superstar wa kweli, superstar wa maana, mchezaji ambaye ana jicho la kufunga, ana jicho la kutengeneza nafasi za kufunga, anatanguliza Mwadui Football Club. Mjadala sasa mfupi kwa vijana wa Geita Gold wakishangaa nini kimetokea. Pasi ndefu kweli kweli, Otu Joseph akaweka pasi ya kichwa, goal control, ayeka piga goalkeeper Homen Abubakar akanyosha mikono yake kama mtindo wa sizitaki mbichi hizi, hakuwa na nafasi kabisa, no chance for him. 1-0. Mwadui anaanza ekaeka za kupanda ligi kuu katika mechi ya playoff. Goli zinasema chi, tutabaki kuwa juu, acha tuone hii.
Yes, Salum Salim Aiyee ndani ya 18 hawezi kukuacha salama. Yalikuwa ni makosa ya timu ya Geita baada ya kufanya shambulizi Kwa upande wa goli la Mwadui wakaondoka golini, lakini ilipopigwa ile counter attack walichelewa kurudi. Mwanyola akautumia Otto Joseph kwa kupiga ile cross kwa kichwa na kumpasia Salim Aiyee na kuweza kupachika lile goli.
Mwamuzi asema ni offside. Salim Hamisi Aiyee Abdallah anaweka pasi ndefu, chachanganya goalkeeper anakimbia kwa kasi kuhakikisha mambo yanakuwa bie, na kiukweli mambo yanakuwa bie. Kabia tulia mwanangu, pressure nini? Kagera na Mwadui wanacheza nyumbani na ameudokoa uzuri mno hii. Mimina ndani kule, cheza goalkeeper Hoyman Abubakar, ilipigwa udokozi mmoja wa kiwango cha juu kweli kweli, kiwango cha lami. Jalo ameiwahi na umbo lake ni zuri sana goalkeeper Hoyman Abubakar.
Hiyo ndio cross hiyo ambayo goalkeeper amecheza vizuri kabisa na kumwacha Otto Joseph akishangaa nini la kufanya.
Emmanuel Kichiba anakosa, anapiga fyongo, naweza kusema mrushaji ni Jonathan Mwaibindi. Wako chini wachezaji wawili, Geveke kwa pale chini, alikuwa amekwenda kung'ang'ania mpira ule Hassan Mkota na Joram Geveke, na wote wanagangwa sasa. Anawekea katika njia nzuri, tandika mkwaji kule, cheza goalkeeper Mbisa. Dakika mbili zinaongezwa kukamilisha 45 za kipindi cha kwanza. Jean Marie Girukwisha akajaribu kuweka ndani kule, hakuna kitu. Kata uzuri sana. Geta anaanza nyuma na goalkeeper Hoyman Abubakar. Mgeta tena acheza uzuri sana kwa kujiamini. Mwaibindi zapigwa tachi Kazila. Mgeta pembeni kule, Sadiki Gawaza. Hassan Mkota piga break uzuri sana. Kota anajaribu kuweka ndani huku, Ndosha Kichiba, Seseme Abdallah piga pasi ndefu kumtafuta Wallace Kiango. Anthony Matogolo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, mchezo wa mchujo playoff kati ya Mwadui FC wanaopambana na Geita Gold, wachimba almasi na wachimba dhahabu, bali kifungwa na Salim Hamisi yeye. Katika kipindi cha kwanza ni mechi nzuri ambayo timu zote mbili zinajitahidi kucheza kandanda zuri, lakini mwisho wa siku Mwadui ambao wanawania kurejea tena ligi kuu wametoka kifua mbele dhidi ya timu ya Geita ambayo inatokea daraja la kwanza FDL. Lakini hapa Kishapu katika uwanja huu wa Mwadui Complex wenyeji wametoka kifua mbele, mambo yakiwa ni mazuri. Pasi ndefu ile, Ot Samuel Joseph akapiga kichwa na kumsetia Salim Hamisi Aiyee ambaye alitandika mkwaju mmoja ambao umemzidi maarifa goalkeeper Homein Abu Bakar. Angefanya nini zaidi ya kushangaa mpira ukienda kambani? Manake Salim Aiyee si mchezaji wa kumchukulia poa wa kikosi cha Mwadui, akisimama juu kidogo ya Joram Mgeveke pamoja na Frank Magingi. Kandanda imeshaanza kipindi cha pili, mechi ya mchujo playoff. Mwadui 1 Geita Gold FC kutoka mkoani Geita 0. Ushindi kwa Mwadui, wanakwenda ligi kuu. Itakuwa ni faraja kwa wanashinyanga, tayari wamepoteza mechi moja ya Stand United chama la wana.
Wote wanaisupport timu ya Mwadui wakishangilia ili iweze kupata matokeo, kwa sababu tayari wameshaona kabisa kwamba timu ambayo imebakia ni hii moja Mwadui FC, lakini Stand United cha Malawana tayari na wenyewe walishashuka. Kwa hiyo lazima wapambane kwa nguvu zote ili mwisho wa siku basi waweze kubakia ligi kuu.
Wakati wanafanya mabadiliko, Anatolewa John Elias kwa upande wa Geita Gold na anaingia Baraka Jerome. Ametoka Baraka Ali, ametoka Baraka Ali kwa Geita Gold, nafasi yake amechukua Baraka Jerome. Baraka kwa Baraka. Mabadiliko yatakuwa na nguvu kiasi gani? Acha tuone. Cheza Mgeveke, anarudia kule kule, mwamuzi amesema ameunawa Jora Mgeveke Nation, naye macho amemtoka sana, anaangalia hali itakuwaje. Team manager wa Mwadui katika nafasi nzuri, mwamuzi anasema chezeni, weka ndani kule, 1-1. Geita Gold wanasawazisha goli kupitia kwa super sub Baraka Jerome. Amekana goli lake, anasema mnasikia, nimeshawachinja 1-1 kwenye scoreboard. Wanapongezana Hassan Banyai na viongozi wake, maofisa wa benchi la ufundi. Hakika nao wanashangaa kama waamini hivi kile kilichotokea, wakati Mwadui wao wakifikiria nini kitatokea, au mwamuzi atasema ni offside, akasema yuko onside. Baraka Jerome anafunga goli na ametokea bench akichukua nafasi ya Baraka Ali. Ukisikia super sub ndio hii. 1-1 sasa, na Geita Gold wanahitaji sare. Ilipigwa ile ya chini chini na George Chota, ukababatiza wachezaji wakashangaa, mwamuzi akasema twende baba, twende, akakokota taratibu kabisa Baraka Jerome akamchambua uzuri kabisa Musa George Mbisa na kusawazisha mambo kulevo uwanja 1-1. Deus Dedis Cosmas Sharo, fundi wa kandanda, pasi ngumu kweli kweli. Frank John alipokea upande ambao ni hatari sana ile.
Lakini Frank John alikuwa ana cha kufanya ziada, lakini yeye amepaniki na kupiga ile mpira pasipo sababu, kitu ambacho Mwadui wasipokuwa makini kwa aina ya mchezo anataka kucheza sasa hivi itakuwa hatari kwao.
Wanajaribu kwenda tena Geita Gold. Matogolo wanapoteza. Idi Mobi Mfaume anasogeza timu. Martin Kazila wameshakata tamaa, Mwadui anaunasa Chota Mkota, mpira mrefu ule Mwadui namna gani kama wamepanic hivi,
Nilikwambia kwamba timu ya Geita iko vizuri sana kifiziki, kitu ambacho wao mwanzo mwisho dakika zote 90 wanakuwa wanakimbia uwanjani pasipo kuchoka.
kwa lazima Mwadui FC wajiangalie sana. Poteza nafasi ile Salim Hamisi yeye.
Ilikuwa shuti la mbali la Salim Aiyee, lakini mpira ukawa ule wa juu, haukulenga lango. Lakini ukiangalia upande wa beki ya Mwadui, mfano Jora Mgoveke, ana spidi sana, kwa hiyo inabidi awe makini sana na Hassan Mkota ambaye ana spidi kali sana.
Abubakar alipokea na akaipiga juu kwa juu ya kudunda mara moja tu Salim Hamisi yeye.
Wanafukuza, wana kila kitu, unaona. Kwa hiyo lazima Mwadui afanye kazi ya ziada kuweza kupata magoli mengine, lakini vinginevyo basi itabakia kuwa hivi.
Goaza anautoa nje, pressure ni kubwa na Martin Kazina anambia vipi mwanangu? Aiyee anamwekea Seseme, anawekea tena Salim Hamisi Aiyee, anamimina mtungi ndani kule, cheza uzuri kabisa. Yusuf Mgeta anaunasa Emmanuel Kichiba ana drive uzuri kabisa, Kichiba anaweka chini chini kule, Kichiba tena katika nafasi nzuri sasa, tandika mkwaju kwenda juu ya lango, goal kick. Out Joseph Samuel,
Lile shuti lake lilitakiwa apige vile ambavyo takiwa mpira ainame ili lile shuti liende angalau kile kimo cha ng'ombe.
First Division League FDL, anaukosa ule katika hatari sasa ile. John Elias anaangalia mwekee nani, John Elias anajaribu kuikoa mchezo, goalkeeper Musa George Mbisa maridadi sana, anataka kujibu mapigo kwa kuanzisha kwa haraka. Kombo. Walinzi wa Mwadui lazima wajiangalie sana. Geita wanacheza taratibu sana, mithili ya twiga, mwendo wa twiga ule taratibu.
Hiyo ndio cross hiyo Ambaye goalkeeper Mwadui ameicheza Musa George.
Hassan Mkota yeye na Mgeveke. Mkota anampindua kama chapati. Mkota! Cheza Musa George Mbisa. Baba Geita amechachamaa hapa. Alimpindua kama chapati Jora Mgeveke Nation. Akakubali katandika mkwaju wa chini chini. Wakipata sare tu hii. Hao ligi kuu. Mwadui Chali, ngoma bado hii. Playoff, mchezo mgumu kabisa huu. Wakianza Mwadui kufunga goli kwa kupitia kwa Salim Hamisi yeye kipindi cha kwanza, lakini wakasawazisha Geita kupitia kwa super sub Baraka Jerome. Vijana wa Geita Gold baadhi yao wamecheza ligi kuu kama akina Matogolo, Gawaza, hivyo wanataka kurejea tena katika namna nyingine. Otu Joseph. Otu anaangalia mwekee nani? Jackson Shiga. Jackson Shiga! Goal kick.
Ni shuti lakini limetoka nje juu kabisa. Lakini upande wa benchi la ufundi la upande wa Mwadui FC wanabidi wafanye kazi ya ziada kuangalia ule mchezo ukoje na kuweza kubadilisha huo mchezo. Hilo ndio lilikuwa shuti. Wabadilishe mchezo kivipi? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi unakuta mchezo umebalance.
Geita anacheza nyuma ya mpira. Ni pressure kwao sasa. Frank John Magingi anajaribu kucontrol yeye. Anamwekea pembeni kule, pasi nzuri sana, cheza uzuri kabisa Martin bado. Heka heka ile cheza Kazila tena. Anaondosha Deus Dedit.
Inatakiwa mtu abakie kule mbele kwa ajili ya kuchezesha mpira.
Emmanuel Kichiba sasa anamimina mtungi ndani kule, atakutana nao Seseme Abdalla katika nafasi nzuri sasa. Otu anajivuta bado. Jackson anapoteza nafasi ile. Wanapoteza nafasi Mwadui FC. Aya.
Lakini ukituliza na kutengeneza ndani ya 18 huwezi kufanya vizuri. Lazima mpira ukija basi upige mara moja.
Kabombe yuko Dar es Salaam bwana. Umemmisi swaiba wako. Idi Mobi Mfaume anaizungusha ile chezo uzuri kabisa mlinzi ule. Watarudi tena labda. Heka heka sasa. Offside. Magingi katika nafasi ile amecheza makosa ile goalkeeper na udaka ule unamtoka. Anaunyaka tena, kipenga kimesikika huko chini goalkeeper Khomeini Abubakar.
Lakini kingine ambacho kwa Mwadui nakiona ile mipira ya kupiga waipigi, hiyo ndo kashikashi ya langoni ambapo golikipa alipigwa kwenye mikono. Kwa hiyo Mwadui wanatakiwa wao wanapiga, wanaingia kwenye 18 lakini wanaendelea kutengeneza mpira. Na siku zote ndani ya 18 mpira unatakiwa ucheze one touch katika kufunga. Lakini ukianza kutengeneza ndani ya 18 inakuwa vigumu sana, kwa sababu ndani ya 18 aina ya ukabaji wake inakuwa man to man marking.
Pembeni huko Jackson Shiga. Shiga anaangalia, anamimina ndani kule, acheza na kukosa mpira ule, cheza goalkeeper Khomeini Abubakar. Idi Mobi Mfaume anawekea Kichiba Emmanuel. Jaribu kuweka mpira ndani kule katika nafasi ile sasa, Otu nje. Bizimungu anataka kukata roho vipi? Watu wameng'ata meno. Otu Joseph Samuel namna gani?
Itakiwa apige ile instep of the foot na ule mpira upige pale katikati na usipige pale chini, kwa sababu ukiupiga chini kama alivyopiga yeye vile unakuwa umepaa out Joseph. Unatakiwa upige pale katikati ili uende kile kimo cha chini ule mpira.
Kapasi ile pembeni kwa Kichiba Emmanuel. Anawatafuta Otu Joseph kwa mara nyingine tena. Mwamuzi anasemaje? Mkwaju wa penalty. Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty, faida kwa Mwadui. Hapana. Ni nje. Ni nje. Ni nje. Ni free kick ile. Ilipigwa ile na Kichiba. Otu alipambana yeye na Martin Kazila. Mwamuzi asema imechezewa foul nam, lakini ni nje ya eneo. Wanahitaji ushindi hapa, moja moja wanatoka. Inawekwa ndani kule, cheza goalkeeper Khomeini Abubakar. Na ushindi hapa. Geita atawakilinda. Nafasi nyingine tena, cheza goalkeeper. Mchezaji Baraka Jerome, wasipomwangalia anaweza akawaliza Mwadui na kuwabakisha na machozi ya msimu mzima. Anatoka George Chota, nafasi yake inachukuliwa na Michael Abeid.
Nguvu hiyo anaongeza Geita Gold.
Maana ya hayo mabadiliko ya kiufundi.
Dakika zinayoyoma, Mwadui roho juu kwa vijana Mwadui. Pasi ndefu kweli kweli. Salim Hamisi yeye tegemeo la Mwadui FC. Ndo anayemtegemea superstar huyu, yeye bado jaribu kuweka upande ule. Anawekewa vizuri sana ile kiango, cheza goalkeeper Hoyman Abubakar analala chini, wa kushika kichwa, tumbo kama anapata tumbo joto hivi
Goalkeeper Hoeni Abubakari yupo kwenye kiwango kibora kabisa hapa.
na kuruhusu kandanda iweze kuendelea.
Ya washabiki wa Mwadui waamini kinachoendelea, hata kocha wa Mwadui vile vile alibaki ameshangaa. Kipindi cha pili Geita wanacheza vizuri zaidi kuliko Mwadui, hasa nafasi ya katikati na wao wameishika saizi.
Anawekewa Baraka Jerome, yuko ndani ya penalty area. Baraka Jerome ana control nafasi nyingine ile, kutana uzuri kabisa na Magingi. Magingi anajisitia uzuri ili apige mbele kule na anaisogeza timu mbele kama kawaida. Katika nafasi nzuri sasa, Otu Joseph anamlamba chenga goalkeeper. Otu ataamua nini? Otu anaweka ndani kule, ehe! Otu anaweka nyingine tena, yeah! Oh! Unaona kama mimi, hii sio ndoto wala upo katika njozi, ni yule yule Salim Hamisi yeye, superstar, superstar wa Mwadui Football Club, analeta drama ndani ya uwanja wa Mwadui. Mwenye kulia analia, mwenye kushangilia anashangilia. Dakika zikiwa zinasogea kweli kweli, bao la pili, bao la pili. Salim Hamisi yeye ni kama bunduki nzito, ni kama kifaru, ni kama SMG. Hakika ni shangwe kweli kweli, akiwa amekaa chini akilia kwa furaha. Mwadui Football Club, Mwadui Football Club, matajiri wa madini ya almas wanapata raha hapa. Mashabiki jasho la furaha linawatoa. Salim Hamisi yeye yuko chini, anakandamiza mpira kwa kichwa, anamwacha goalkeeper Homen Abubakar, anabaki anashangaa. Tazama kitambi kile, ubwabwa ukiwa unachechemea mle ndani. Mwamuzi anasogea pale kwenda kumuonesha kadi ya njano, manake ni kosa kushangilia ukivua jezi, lakini bila shaka ajali. Ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, alifunga magoli 17, alikuwa katika hekaheka ya kuwania kiatu kile cha dhahabu. Hassan Banyai macho amemtoka kodo, roho inataka mtokea puani. Beki alifanya makosa, Otu Joseph alidrive uzuri, akamlamba chenga goalkeeper, ikabaki vumbi tu, akaweka ndani. Kilio cha mtu mzima hakika kinauma sana, roho yake inamuuma, anaona kama haiwezekani, anabeba msalaba mzito. Mwadui Football Club, Mwadui Football Club wanamliza hapa Homen Abubakar. Kilio hiki cha mtu mzima, analala chini kwamba nini kimenitokea. Hakuwa na nafasi. Otu Joseph alikuwa na utulivu mkubwa, kipa kalamba nyasi, akaangalia, akaiweka kipa, akajaribu kucheza akamtoka. Otu akaweka cross nzuri sana. What a goal, what a header, free header, fantastic. Salim Hamisi yeye superstar. Mwadui 2, Geita Gold, Geita Gold 1. Wow, Mwadui anapata raha kweli kweli hapa. Charles Mayaya
Hata kufunga na kwenyewe ni kipaji, amedhihirisha Salim Aiyee baada ya kuya Otu Joseph kuwa ule mpira anaokosa kosa, lakini kosa limeenda kwa beki yule wa Geita ambaye yeye Jonathan yule ile first touch aliikosa na kumpa nafasi Otu Joseph na kuambambana ule mpira na kumlamba kipa chenga, lakini mwisho wa siku akampa kipa mkononi, lakini Salim Aiyee akamaliza ule mchezo. Salim Aiyee anaendelea kwa nyota wa mchezo, na kama ninavyosema kufunga ni kipaji.
wanaanza mbwembwe vijana wa Mwadui sasa. Kichiba wanasahau kama sare inawatoa, manake kama Geita wanasawazisha, na kwa kawaida dakika kama hizi kuleta masihara kama wanataka kubaki. Oh, yes! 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 Mwadui Football Club wanarejea Tanzania Premier League TPL.
Mwadui Football Club, Mwadui Football Club ni washindi. Golikipa Homen Abubakar analia tu, kilio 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 cha mtu mzima, amekatwa maini. Ligi kuu ya kandanda Tanzania bara inaendelea kuwepo Shinyanga, inaendelea kuwepo Shinyanga. Hakika wana Shinyanga wameungana pamoja, mashabiki wengi wamejitokeza na wamepata raha kweli kweli, wakisema Dr. Maeja Wenger out, wakimfananisha mwenyekiti wa kikosi kile cha Stand United kama na Arsene Wenger ambaye alidumu kwa muda mrefu sana, lakini tayari Stand United chama la wana wameshaporomoka kucheza ligi daraja la kwanza. Salim Hamisi yeye magoli mawili leo, amekaa chini akilia kwa furaha, kilio cha furaha, jasho la furaha limemtoka. Yeye ndo shujaa, yeye ndo mkombozi. Hakika Mwadui imesurvive na kurejea TPL kwa ajili ya Salim Hamisi, Charles Mayaya. What a moment. Here there is a moment. Here there is a moment. Mwadui Football Club wanakwenda kucheza TPL 2019-20.
Mchezaji wa Geita Jonathan Mwaibindi hawezi kusahau katika maisha kwake kote, ikiwa bakia dakika moja anafanya mistake, ule mpira anaukosa na kutoa nafasi kwa Joseph Otu kuchukua ule mpira na kupiga cross ambayo imemkuta Salim Aiyee na kupachika ule mpira pale wavuni. Kwa hiyo matokeo ni 2-1. Mwadui wanashangilia, hawaamini kilichotokea. Kubakia kwenye nafasi hii hapa kwa Mwadui sio mchezo, ni shughuli kweli kweli hapa uwanja wa Mwadui Complex.
Hakika ni furaha na shangwe kubwa sana kwa mashabiki wa Mwadui. Salim Hamisi yeye haamini kile kilichomtokea. Si kwamba amefunga magoli tu, lakini ameirejesha Mwadui. Kumbuka alifunga magoli 17 akiwa katikati ya washambuliaji wengi, akiwa na magoli 6 nyuma ya Meddie Kagere wa Simba aliyemaliza akiwa mfungaji bora. Tazama, hili ndio goli ambalo limetengenezwa na Otu Joseph ambaye jaribio la kwanza likataliwa na goalkeeper Homen Abubakar.
Hata ukiangalia ule mpira, kile kichwa ye mwenyewe Salim Aiyee ndio alicheza baada ya kuwa mpigo ule mpira mrefu, Salim Aiyee akaugusa na kumchanganya beki Jonathan, akaupata Otu Joseph, na vile vile Salim Aiyee aliwahi ile cross ya Otu Joseph na kuweka mpira nyavuni. Ni shangwe kweli kweli hapa uwanja wa Mwadui. Washabiki hawaamini kilichotokea, wanazunguka uwanja kwa furaha, wote wakishangilia, ni kitu kimoja wameungana, iwe chama la wana Stand United, iwe Mwadui Complex, wote leo wamekuwa kitu kimoja wakisherehekea ushindi kubakia kwa ligi kuu timu ya Mwadui FC. Kwani Mwadui leo ingeshuka basi ingekuwa mkoa wa Shinyanga hakuna ligi kuu. Kwa hiyo hapa ni shamra shamra ambazo zinaendelea sasa hivi katika uwanja wa Mwadui Complex. Hapa asiye na maana aeleke jiwe. Aina naona na gari ile pale linakuja na wenyewe RPC lile pale.
Na mara hii Crispin Malangu Mahauli yuko tayari kwa ajili ya mahojiano na Salim Hamisi yeye shujaa wa Mwadui FC.
Naam, asante sana mtazamaji wa Azam Sports HD. Ni dakika 90 za furaha, nderemo, vifijo kwa mashabiki wa soka wa Shinyanga, hususan mashabiki wa soka wa timu ya Mwadui FC mara baada ya kufanikiwa kusalia katika ligi kuu Tanzania bara msimu ujao. Mashabiki wamefurahi kweli kweli. Goli la dakika za mwisho kabisa la Salim Aiyee limeweza kuwarudisha mchezoni na kufanikiwa kupata matokeo ambayo yanawabakisha katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Niko naye mfungaji wa magoli yote mawili ama mkombozi wa ng'ambo ambaye ameweza kuwakomboa vijana wa Mwadui FC. Salim Aiyee, kwanza hongera kwa kufanikiwa kuwabakisha Mwadui FC katika ligi kuu kwa kufunga mabao mazuri.
Asante, nashukuru.
Na nini ambacho unawaambia wanashinyanga hasa Mwadui FC?
Nawaambia waendelee kuisupport timu yao kama walivyosupport siku ya leo. Wangeisupport tangu mwanzo kama hivi, isingefikia hapa ilipofikia. Hii nguvu waliokuwa nayo tu yabakiza nayo, waendelee kuendelea nayo hivi hivi. Hiyo watafika mbali.
Kwa ujumla mchezo unautazamaje mara baada ya kufanikiwa kuiwakisha timu? Kwanza mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Geita sio timu mbaya na wao wamekuja kwa kukamia kwa sababu nao hawakuwa kwenye ligi na wanaitaka ligi kuu. Na leo tulikuwa njia panda. Wa huko wanaenda huko, huko wabaki huko. Kwa hiyo sisi tumerudi tulikotoka na wao wamerudi tulikotoka. Hicho ndio tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Salim Aiyee, umekuwa ni mmoja wa wafumania nyavu wazuri kweli kweli, ukifunga mabao mazuri na kufanikiwa kuwa ni mmoja kati ya wafungaji bora katika ligi kuu.
Pengine nini ambacho kilipelekea wewe ukawa target man kiasi hiko?
Ni kama hivi unavyoona mazoezi tu na umakini unapokuwa golini. Teacher anasema unapokuwa golini ongeza umakini, na kama hivi naongeza umakini ndio maana naweza kusaidia timu yangu.
Watu wengi sasa hivi, na mimi nikiwa mmoja wapo, kwa kiwango ulichoonyesha sidhani kama utabakia Shinyanga huku. Unasemaje hii?
Hayo ni mapenzi ya Mungu. Sisi wachezaji mpira ni kama wafanya biashara. Unaangalia mtu anayekuja na hela nzuri na unaangalia unaenda. Kwa sababu sisi ni wafanya biashara, wafanya biashara siku zote anaangalia faida. Kama watakuja na hela nzuri zaidi ya wanaonipa hapa nitaondoka. Ila Mwadui ni kama timu yangu ya nyumbani kwa mimi hapa. Japo nyumbani ni Tanga, ila Mwadui ndio kama timu yangu ya nyumbani. Kwa sababu watu wengi wamenionea kupitia hapa.
Lakini kuna timu yoyote ambayo imetangaza ofa ambayo inakuja, pamoja na kwamba uhitaji, lakini umeshapokea ofa yoyote?
Ofa ni nyingi lakini bado hazijafika pale ambapo unapataka mwenyewe.
Inatoka wapi? Dar es Salaam au nje ya nchi?
Nje ya nchi na hapa Tanzania pia timu ni nyingi tu zilizokuja.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyo ni mkombozi wa ng'ambo Salim Aiyee ambaye amefanikiwa kuwabakisha katika ligi kuu timu ya soka ya Mwadui FC, na ni nderemo cheleko kwa wana Mwadui, lakini wana Shinyanga kwa ujumla, kwa sababu tayari Stand United wao walifanikiwa kupotea na kurudi katika daraja la kwanza. Lakini tunaye kocha wa timu ya Geita Hassan Banyai, pengine umeonyesha mchezo mzuri, lakini bahati kama haikuwa kwenu hivi kuhakikisha mnalinda ambacho mmekipata, hasa ile sare ya bao 1-1.
Kwanza awali ya yote namshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama. Mechi ilikuwa nzuri, wenyewe umeona ushindani ulikuwa mkubwa, lakini labda timu yangu ilichogharimu wakati mwingine tuna vijana wengi wadogo bado hawana experience, lakini unless otherwise kama wangeongeza umakini dakika za mwishoni tayari timu tukiweza kufanikiwa. Lakini nawapongeza sana Mwadui, wametumia nafasi ambayo wameipata, wameweza kufunga goli. Lakini nawapongeza sana vijana wangu, wamefanya kazi nzuri mwanzoni mwa msimu mpaka mwishoni, dakika za mwishoni wamefanya kazi nzuri. Wanapocheza na timu ya ligi kuu kupata matokeo kama haya, kama unaweza kuwafunga wanapata goli la dakika za jioni. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana vijana wangu, walifanya kazi nzuri. Lengo lilikuwa kupanda, tumeshindwa kupanda, tutarudi tujipange vizuri mwakani, tufanye usajili mzuri, basi tuhakikishe mwakani tunapanda ligi kuu.
Ka mistake ambayo imefanyika, umesema hakuna kulaumiwa, wachezaji wamepigana, hakuna atakayeangushiwa jumba bovu katika mchezo wa leo.
Hakuna timu kama timu tumefungwa, tumecheza teamwork, tungeshinda teamwork, tumepoteza teamwork. Sisi hatuwezi kumlaumu mtu na wala hakuna mtu mwenye makosa. Mpira ni mchezo wa makosa, tumefanya kosa, wao wamelitumia. Kwa hiyo nafikiri kikubwa wana Geita wasikate tamaa, bado waungane, wajipange msimu ujao, tufanye usajili mzuri. Tukianza ligi mapema mwanzoni nafikiri tutaweza kushinda.
Huku viongozi wakikusupport katika usajili pamoja na maandalizi ili uweze kupambana katika uwezo huu, na natumai mnaweza mkarejea na kucheza ligi kuu.
Mimi nashukuru viongozi wako vizuri na nashukuru halmashauri ya mji wamechukua timu kama walezi sasa hivi, lakini pia viongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita wamepigania hii timu, wao ndio sasa wamekuwa kama walezi. Kwa hiyo nawaambia bado wamekuja, timu ipo sasa hivi, tutengeneze timu iliyokuwepo, tuongezee nguvu, ikiwezekana basi mwakani mapema inawezekana timu inapanda ligi kuu.
Shukrani sana Banyai.
Okay, asante, nakushukuru.
Naam, ni kocha mkuu wa timu ya Geita Gold wakionyesha kandanda safi, japokuwa bahati haikuwa yao. Ninao kiongozi wa Mwadui hapa, lakini pia kocha. Kocha, njoo kwanza. Hongera sana, timu imebakia daraja. Nini unawaambia uongozi msifikie katika hatua hii ya kupambana kujiokoa?
Viongozi ni kupambana gizi, tumepambana mechi ya mwisho kwa ligi yote ya mwakani. Timu ilicheza vizuri, lakini tulikuwa na pressure kubwa kama timu yenye ilikuwa kwa ligi kuu. Lazima pressure ikuwe kuzidi timu ndogo. Tena tulikuwa tumefanya draw mbaya sana. Bila imekomea mapema kama ilikuwa ngumu sana kusema tukifanya moja moja, sasa hiyo pressure ndio imetupatia pressure na tulikuwa wachezaji wengi hawakuwepo, lakini kila mchezaji wa Mwadui ana uwezo wa kucheza mechi kama hii.
Dakika za mwisho ndio mnapata goli. Mlikwama wapi kuamua matokeo mapema?
Kwa mama mapema ni juu, unaona sisi tulikuwa na goli. Sasa ukishafungwa goli huwa una change. Unafanya kitu gani? Una attack bila kuziwia. Na wamefanikiwa, wameattack na wakapata goli. Lakini baadaye kama timu kubwa tumekuwa roho baridi, tukacheza kwa kujua kama tutapata goli mapema inshallah.
Aiyee anaonekana ni mmoja wa wachezaji hatari mno katika safu ya ushambuliaji, akiwa mfumania nyavu mzuri. Umejiandaa kisaikolojia kumpoteza?
Hata mpotea juu, Mwadui ni timu nzuri. Mwadui pia ina pesa na inajua kama mwenye ametusaidia mwaka huu ni Aiyee, lazima mfanyie kazi abaki kwenye timu inshallah.
Uogopi timu za Dar es Salaam?
Kuziogopa ni kitu gani? Ni pesa, na Mwadui na pesa ni lazima. Kenye anataka mchezaji ni maisha, na maisha Mwadui itampatia pesa, atabaki kwenye timu inshallah.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana.
Naam, huyo ni kocha Ali Bizimungu. Lakini pia tukimalizana na katibu, karibu katibu, tuambie pengine umepokeaje matokeo haya huku mfungaji bora yule Aiyee akiendeleza kuwa mkombozi wa ng'ambo, ameokomboa leo.
Ni mshukuru Mungu kwanza kwa kupokea matokeo haya na kuibakisha timu katika Premier League. Sio kazi ndogo, na nawashauri viongozi wenzangu wa timu zingine, next time tusitarajie kuja huku kwa sababu ni kugumu. Usizi underrate timu za daraja la kwanza kwa sababu mifumo wanayocheza ni tofauti na tunayocheza sisi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu timu imebaki, tutajipanga. Nafikiri next time hatutaki kuwa huku tena. Hilo ndio kubwa.
Kwa hiyo mnamwandalia mwalimu fedha ya kutosha ya usajili.
Hilo ndio kubwa. Challenge tuliziona ziko wapi, msimu katupita, lakini ukijiandaa mapema ukawa na kikosi kizuri haufiki huku.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni katibu wa timu ya Mwadui FC akizungumza na kumwambia mwalimu kwamba wanamwandalia fedha ya kutosha kwa ajili ya usajili na kuhakikisha hawaingii katika hatua kama hii. Na tumeona furaha kwa mashabiki wa soka hapa Shinyanga, hasa wa Mwadui, wakifurahia kubaki katika ligi kuu. Na mimi kutoka katika uwanja huu wa Mwadui Complex tukishuhudia maajabu ya Salim Aiyee. Ni mwana michezo wako Crispin Malangu Wauli, narudi kwake Mpenja ili aweze kutufungia matangazo haya kutoka katika uwanja huu wa Mwadui Complex.